Kuna uongozi wa mambo mengine na kuna uongozi wa siasa. La kwanza kupima, kuna kitu kinaitwa political barometer. Mnaangalia ninyi wenyewe kisiasa, hiki tunachokifanya, maamuzi haya tunayokwenda kuyafanya yanaweza yakaathiri vipi taasisi yetu? Kama yataathiri so negatively, mnabadilisha gia. Kama hayana madhara, mnasonga mbele. Hiyo ni area ya kwanza. Sasa sitaingia huko kwa sababu sasa hivi sisi tuko kwenye joto la siasa, na kiongozi wa aina yoyote kwenye siasa anatakiwa moto ukiwaka asiongeze moto. Yaani wewe nyumba yako inaungua, afuja unakuja kuizima kwa petroli, sithubutu kufanya makosa hayo. Hicho sio kiwango changu. Hatua ya pili ni kukiacha chama kitafsirike ni cha kidemokrasia kwa kuwaruhusu hawa giants wakakutana kwenye sanduku la kura. Mfumo wa siasa wa nchi yoyote unatokana na chama tawala popote duniani. Haihitaji kupepesa macho kusema wazi kwamba ugonjwa ulioko Tanzania hata aje nani hawezi kuondoa mpaka uondoe chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Hii extension ni ya CCM. Yani inatisha. Watu hawaoni CCM kwamba hawana ukomo wa madaraka. Siasa ya katiba yenye vipengele vya kiimla, yani vya kidikteta, ni katiba ya Tanzania yenyewe. Katiba ya Chama cha Mapinduzi na yenyewe ina vipengele hivyo hivyo.
Kwa ndio sababu viongozi wa CHADEMA wanaogolea kwenye katiba hiyo.
Ndio maana mimi nasema kinachofanya vyama vyote kwenye nchi duniani kuwa na mwelekeo fulani, kuwa na udhaifu fulani, kuwa na ubora fulani ni katiba ya nchi yao. Hii ya kwetu hairuhusu mabadiliko. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hairuhusu mabadiliko. Tukimaliza uchaguzi huu nitakuja kufafanua, maana haya ni mambo ya darasani. Katiba imejaa ukiritimba. Katiba hairuhusu hata ukiibiwa kura ushtaki urudishiwe kura zako. Katiba hairuhusu usawa katika uchaguzi hii tulionayo ya sasa hivi. Sheria za uchaguzi za Tanzania haziruhusu. Sasa huyo mama amezaa vitoto TLP, NCCR ama nini na nini na CHADEMA. Kwa hiyo tunakimbilia huko. Sasa CHADEMA katiba yao ina ukomo. Lakini ukomo ule sasa una sura gani? Kwamba wewe utagombea kwa muda na utakuwa madarakani kwa miaka 5. Baada ya hapo kuna re-election. Unaweza ukagombea tena na ukashinda. Baada ya hapo ukishinda, ukimaliza miaka yako 10, ukigombea tena wakikukubali unaendelea. Unaendelea hivyo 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 hivyo. Kinachoitwa ukomo kwa wanaotaka ukomo kwamba bwana ukae miaka 10 labda mwisho, na wenzako nao watakuwa wameshamachua, utengeneze succession plan, uwarithishe wengine. Sasa huo sio ukomo, huo ni kupokezana madaraka, shift of power. CHADEMA ni ya Democrats. Tunawaomba tafadhali, anayepigiwa kura apewe hiyo kura. Zinapohesabiwa, anayeshinda atangazwe, anayeshinda ampongeze aliyeshindwa kwa kushiriki, aliyeshindwa ampongeze aliyeshinda kwa kushinda. Huu ndio ustaarabu, wala sio kidemokrasia. Huu ni ustaarabu. Aliyeshinda ampongeze aliyeshindwa kwa kushiriki, aliyeshindwa ampongeze aliyeshinda kwa kushinda. Tutatoka wamoja siku hiyo.